Kwenye upande wa michezo kumekuwa na mchango mkubwa sana kwenye pato la taifa, lakini tumekuwa tutambuliki kwenye hili pato kwa sababu hatujajirasimisha. Lakini ukiachia swala zima la usajili, kuna ligi za wanawake. Mkoa wa Lindi toka tumefahamu juu ya masuala mazima ya hili soka la wanawake, hakujawahi kufanyika ligi. Sasa hapa bado mna deni, na mimi nitoe ushauri, mkipata dhamana hii hebu fuatilieni, kwa sababu soka la wasichana ndo kwanza linakuwa. Maanake tafsiri yake, ili uweze kupata matunda yaliyokuwa bora lazima uanzie chini kwenye grassroots.
Kama tunavyofahamu, kanda ya Pwani ina dini zake, watu wa imani mbalimbali, wapo Waislamu, wapo Wakristo, lakini walio wengi ni Waislamu. Na kama tunavyojua dini ya Kiislamu, watoto wetu tunahitaji wajistiri sana. Hivyo basi tumeona jamii inaona kama mpira wa miguu inapotosha maadili au imani za watoto wao. Hivyo basi tuna kazi kubwa ya kufanya ya kuhakikisha tunaenda kuwatoa hofu wazazi kwamba tutasimamia maadili ipasavyo, lakini pia hata kwenye mavazi, sio lazima uvae kipensi kidogo ili ucheze mpira. Hapana, unaweza ukavaa nguo ambayo umejistiri kabisa na ukacheza mpira.
Nia yetu kubwa ni kuhakikisha vilabu vinapatikana, yani wachezaji wanapatikana wa timu ya mpira wa miguu, ikiwezekana kila wilaya, na kuhakikisha vinasajiliwa ili tuwe tunakuwa na yale mashindano. Tukipata mashindano ili tupate timu ya taifa, yaani iende mpaka kwenye ligi daraja ya kwanza.
Kamati ya uchaguzi inawashukuru wajumbe wote yao mlioonyesha, lakini leo tumeweza kupata viongozi wa TWFA. Kamati ipo, itadumu kwa muda wa miaka 4. Kama kuna tatizo lolote, njoni mtuone kwa ushauri, kwa maelekezo, kwa ufafanuzi na kwa lolote lingine ambalo mnaona linafaa.